Ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia kwenye kurasa nambari 128. Hadithi inasema wa an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, hadithi imetoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume, man qala, mtu yoyote atakayesema baada ma tuqdhi aljumaa, baada ya kumaliza swala ya Ijumaa, ukisema subhanallahi alazim bihamdi mi'at marra, ukisema hii mara 100 baada ya swala ya Ijumaa, ukisema subhanallahi alazim wa bihamdi mara 100, basi ghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atamsamehe mtu huyo mi'at alfa dhamban, madhambi yake 1000. Ukisema subhanallahi alazim wa bihamdi mara 100 baada ya salatul Jumaa, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako 1000. Lakini sio wewe tu, wali walidaihi, na wazazi wako 24,000 dhamban, atawasamehe madhambi 1420. Ukisema subhanallahi alazim wa bihamdi mara 100 baada ya salatu Jumaa, basi Allah anakusamehe madhambi yako 1000 na wazazi wako Allah anawasamehe madhambi 1420. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Usiache kusoma adhkari hii baada ya salatu Jumaa ili upate fadhila hizo na thawabu hizo. Inshallah tukutane katika darasa zinazokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.